Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, January Makamba, amesema Mtanzania aliyepoteza mawasiliano na ubalozi nchini Israeli ameuawa tangu Oktoba 7, 2023. Makamba ametoa taarifa hiyo leo Disemba 14 kupitia ukurasa wake wa X, zamani ukifahamika kama Twitter. Amesema serikali imejulishwa na serikali ya Israeli kuwa kijana huyo anaitwa Joshua Mollel aliyekuwa anasoma nchini humo aliuawa baada ya kutekwa na wanamgambo wa Hamas Oktoba 7 mwaka huu. Makamba amesema kuwa aliongea na mzee Mollel ambaye ni baba mzazi wa Joshua ili kufahamu ujumbe huo wa serikali ya Israeli, na mpaka sasa serikali inaendelea na mpango wa awali wa kuwapeleka mzee Mollel na mwanafamilia mwingine pamoja na maofisa wa serikali kwenda nchini Israeli ili kuungana na ubalozi na maofisa walioko huko, lengo kubwa likiwa ni kukutana na kuzungumza na mamlaka za nchi hiyo, na itakapobidi taarifa za ziada zitatolewa katika siku zijazo. Mollel anakuwa Mtanzania wa pili kuuawa tangu vita ya Israel na Hamas ianze katika ukanda wa Gaza, akiwemo Clement Mtenga mwenye umri wa miaka 22 ambaye alizikwa Novemba 28 mwaka huu wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Itakumbukwa kuwa Novemba 17 mwaka huu serikali ya Tanzania ilitangaza kifo cha Clement Felix Mtenga, kijana Mtanzania ambaye alikuwa miongoni mwa Watanzania wawili pamoja na raia wa mataifa mengine hawakujulikana walipo tangu yalipotokea mapigano, na wizara ikasema inaendelea kufuatilia taarifa za Tanzania mwingine Joshua Mollel ambaye hakujulikana alipo tangu yalipotokea mashambulizi hayo. Taarifa hiyo haikusema chanzo cha kifo cha Clement, lakini ilisema Clemence alikuwa ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania wapatao 260 waliokwenda nchini Israeli kushiriki mafunzo ya kilimo cha kisasa kwa vitendo chini ya mpango wa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na Israeli, ambapo baadaye mwili wa Clemence ulirejeshwa nchini Tanzania na kuzikwa wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Mimi ni Benedicto Misano na hii ni Mawengi TV. Endelea kukaa nasi kwa kusubscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata matukio yanayojiri ndani na nje ya Tanzania.